Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mimi naitwa Musa, natokea Mbeya. Kwanza nasikitika sana kupoteza mashabiki wangu wa Simba. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Tumesafiri kuja kuangalia mpira lakini tumepoteza watu.
Ulikuwepo kwenye safari?
Nilikuwepo kwenye safari.
Ni moja kati ya basi ambalo lilikuwa limepata ajali au
Ndio, ni moja kati ya watu tuliokuwa tumeongozana nao, maana gari yetu ilikuwa ya pili kuwafuata wao. Kwa lile tukio tumeshuhudia.
kitu gani kilitokea? Hem, tusimulie kidogo.
Nadhani tu ni umakini na bahati mbaya kama hivyo zinavyotokea. Basi sisi mpaka saa hizi tuseme tuna watu wamekufa hapo mochwari. Hapa tunajiandaa.
Wanaenda kuzika watu kinyonge watu.
Hayo
Ela Simba wametuangusha. Mechi ilikuwa kushinda yani, wanacheza kinyonge.
Umekuja kuitazama mtani akicheza leo na mechi yako ni kesho. Kitu gani umekiona kwa mtani?
Hakuna kitu nilichokiona. Tatizo la mikoani, mnajua sababu za mikoani kusafiri pamoja Simba na Yanga. Hizi mechi ziliongozana, tuje tuziangalie wote. Huwezi ukakodi gari kuja kuangalia mechi. Huwezi ukakodi basi milioni 3 kuja kuangalia mechi. Kwa hiyo tunachokifanya pale tuna organize. Bwana, sisi tunaenda kuangalia mechi, mnaenda kuangalia mechi, napita michango, tunakamilisha hela za mabasi.
Hela za Costa sasa.
Yes.
Umekuja kutazama Simba dhidi ya Al Ahly, amepoteza. Unadhani mtani leo alikuwa wapi pamemshinda?
Ndio maandalizi yake. Hauwezi kusema wapi pamemshinda. Yeye ameishia hapo. Yeye ameishia hapo. Yeye ndo alikuwa maandalizi yake, amecheza mpira kulingana na alivyokuwa amejiandaa yeye.
Kwamba maandalizi ya Simba kila mwaka ni robo finali?
Ndio kitu sio wanajiita mwaka robo. Wao wanajiita mwaka robo. Kwa hiyo tukubali tu kwamba hao ni wakina mwaka robo, tayari wameshaishia hapo robo.
Ndio tumpigie kidogo Mdasiri.
Nafasi yako unaiona?
Hapo Mdasiri simu inaita hapa mjomba.
Tumpigie kidogo. Wewe Mdasiri.
Sipo kambini.
Kesho baba, kesho taifa hapa tuna simu zinaita mpaka sasa hivi hapa. Tumepokea mialiko ya kutosha, watu watakuwepo wengi. Kesho tuna shughuli moja tu kesho, kumkanda South Africa.
Hataki niongee naye Mdasiri.
Huyu hapa ongea naye huyu hapa.
Mdasiri! Unaongea na chifu wa Mbeya bwana. Mdasiri. Ah, jamaa wenzetu wamekandwa hapa bwana. Tunaomba tuheshimishe kesho bwana. Huyu jamaa kanisikia Mdasiri anasema tusijali. Hii kesho ni siku yake kesho.
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba.
Kesho anafanya jambo.
Huu muda ndio muda wa kuwa kitu kimoja. Wasipoteane. Naambia kabisa ukweli.
Tuwe pamoja.
Huu muda ndio muda ambao unatakiwa muwe kitu kimoja na kuijenga timu yenu. Timu yenu niye mnajua kabisa timu yenu inayumba wapi na inapoteana wapi. Msidanganyane hapo kwenye watu, kila mtu anaelewa mpira ulivyo. Hapo
Ni kweli mnaelewa timu yenu inayumba wapi?
Kiukweli tunaelewa kwa sababu Simba inayumba katika maeneo mengi.
Wapi ndio shida ya Simba?
Safiri jamani, watu watajinyonga.
Kwa mfano katikati, sawa eh?
Midfield.
Simba yani huu msimu wa tatu sasa hivi kama sio wa nne. Simba hatuna kiungo kabisa mkabaji. Yaani unajua sababu kiungo pase mkabaji. Ukiangalia kuna mianya mingi sana. Kwa hiyo angalia kwa mfano Al Ahly kwa wakiwa na mpira yani wanafika golini kwetu kwa urahisi.
Unadhani Sadio Kanouté kucheza namba 9 leo kuliko nafasi yake ambayo tumemzoea ndio imetoa mwanya kwa namna moja ama nyingine kwa Al Ahly kupata ushindi leo?
Sisi kesho hatuchezi, yaani kesho sisi ni finali.
Sometimes ukiangalia timu kwanza ilikuwa imeenda Zanzibar.
Kesho sisi finali bana.
Sawa bwana, ilikuwa imeenda Zanzibar. Wachezaji wengi walikuwa wameenda timu za taifa.
Sisi kesho finali, yaani nginja nginja hivi hapa.
Kwa hiyo huenda kocha alikuwa mwenyewe ameshafanya training na wachezaji. Lakini all in all kwamba tumekubali matokeo, lakini kuna jambo moja kwamba viongozi wetu kuna sometimes embu waache kutuletea siasa. Kwa sababu kuna siasa ni nyingi sana. Simba msimu sasa hivi wa 4, robo finali moja ya shirikisho, klabu bingwa 3. Viongozi takiwa waangalie kwamba ni sehemu gani, kwa nini si kila siku tunaishia robo finali? Viongozi wameshindwa kuweka records ambazo zishawekwa kipindi cha nyuma. Imagine Simba imewahi kufika nusu finali mwaka 74, sawa bwana, kwa viongozi ambao walikuwa yani timu labda ilikuwa labda capital yake ni ndogo, au sio bwana?
Yaani
Inakuwaje sasa hivi capital ni kubwa alafu Simba inashindwa kusajili wachezaji wa kutufikisha nusu finali? Waliopo kiukweli, tunaongea ukweli, ni wachezaji wa robo finali. Bado hakuna ile quality ya kutufikisha sisi nusu finali.
kesho sisi finali.
Tumeona Simba ina Pa Omar Jobe, ina Freddy.
Sisi kesho finali, kesho sisi kesho finali.
Ni washambuliaji, ni wachezaji ambao wako kwenye nafasi ya ushambuliaji, hawajaanza leo. Hii inakupa picha gani kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo la ushambuliaji?
Unajua kocha ndo anayejua sana.
In short, yani kocha mwenyewe ameshaona kwamba wale wachezaji hawako, yani hawamtoshelezi kuweza kumpa matokeo kwenye kikosi cha kwanza. Tuongee tu ukweli. Yaani striker ukimwangalia Pa Jobe pamoja na nani na Freddy ni mastriker wa kawaida. Yaani uweze hata kumfananisha na kama alivyokuwa Phiri au Baleke.
Kwa namna hiyo unajuta Phiri na Baleke kuondoka kwenye kikosi dirisha dogo.
In short kiukweli najuta kwa sababu gani? Moses Phiri, kama umemtoa Moses Phiri na Baleke, tulitegemea ungemleta zaidi ya Moses Phiri na Baleke. Lakini kama umeendelea kuleta watu ambao wako chini ya Moses Phiri na Baleke, ina kwamba bado target ya wachezaji ya uongozi, bado target yao sio kufika mbali, ni kuishia hapa hapa. Ina kwamba huenda kuna faida wanaipata wenyewe kwenye kuishia hapa robo finali. Hawana malengo ya kufika mbali kwenye nusu finali. Mwisho wa siku washabiki tunakuja kama hivi, tunajitolea, tumeacha kazi zetu, tunakuja kuangalia mechi. Tunapenda mpira, lakini kwa mimi hapa ukiniambia leo hii, nilikuja kwa sababu napenda mpira, naipenda Simba. Lakini nilikuwa sina matumaini ya kuweza kuvuka leo kwenda nusu, yani hata kushinda kupata ushindi kwa matumaini sina. Sababu mimi najua mpira, naelewa mpira, naangalia mpira. Umeelewa? Najua timu yetu bado haiko enough kwa kuweza sisi kututosheleza kuvuka kwenda nusu finali.
Viongozi kuna jambo wanatakiwa kulifanya wao kama wao, nadhani wanatakiwa kuwajibika.
Wanatakiwa kuwajibika kwa sababu kama mtu umeshindwa misimu minne unaishia pale pale, umeshindwa kuvuka kile kigingi kwenda mbele zaidi ya hapo, unatakiwa kuwajibika kwa sababu ili tukuangalie malengo yako kwamba yamefanikiwa, ni utoke pale ulipokuwepo upige hatua moja kwenda mbele. Kama kila siku unaishia robo finali, huwezi kutoka pale kwenda nusu finali, ina kwamba kazi imekushinda kama kiongozi. Inatakiwa uwajibike.
Mzima.
Pole na matokeo.
Ah, asante shapo.
Unatokea wapi?
Natokea Mbezi Beach Africana.
Mbezi Beach Africana. Umeshindwa kupata matokeo mazuri leo.
Ndio.
Nadhani changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto ilikuwa kumalizia. Kusema kweli, Simba imecheza mpira mzuri, ila kwenye kumalizia ndio ilikuwa shida.
Unadhani Freddy pamoja na Omar Jobe hawatoshi kwenye klabu ya Simba kuwa washambuliaji?
Bado sana hawatoshi, wana kiwango cha chini.
Asante.
Nadhani viongozi waangalie, kila siku tunaumia wana Simba, tunajitolea, tunakuja hapa, yani tunaumia sana. Waangalie namna ya kufanya, wapi wanakosea na wapi wanafeli, ili yani wazibe magepu yale wanakosea, kwa sababu kuna wachezaji unaona kwamba huyu mchezaji hakufaa kupangwa, lakini utakuta kocha anamng'ang'ania mchezaji, unaona mchezaji kabisa amezingua kwenye timu.
Leo nani amezingua na unaona hakufaa kuanza ila alianza kwenye mechi?
Mi naona Baleke amezingua, nanili Saido amezingua sana. Saido kazingua sana.
Nafasi ya Saido nani angeanza?
Kuna Miquissone, angeanza Miquissone. Kuna nani?
Miquissone amerudi Simba. Unafurahishwa na kiwango chake baada ya kurejea?
Kusema kweli Miquissone amekuja kiwango chake kimeshuka kidogo, lakini tunashukuru Mungu kutokana na mazoezi na jinsi anavyozidi anajitahidi. Sio kama mara kwanza.
Mechi ya mtani umekuja.
Nimekuja kuwaona ndugu zangu.
Wamekufurahisha, wamekuhuzunisha?
Kiufupi mpira umechezeka, yaani tumefurahi kiujumla, ila isitoshe mpira una matokeo matatu, kuna kusuluhu, kufungwa na kama hivyo kushinda. Kwa hiyo imetokea ndio kama hivyo, mpira matokeo ashachukua hali, tusubiri ugeni.
Unaiona nafasi ya watani kuingia nusu fainali
Nafasi bado ipo, sababu goli moja sio goli. Unaweza ukaenda kule mpira ukadunda, watu wakaingia kambani. Kwani wao walitegemea kama wangekuja kushinda? Nao si wamekuja kwa ajili ya kushindana. Kwa wamekuja, wamecheza mpira, wamepata matokeo yao mazuri.
kesho zamu yako.
Kesho zamu yangu na mimi naomba dua, sababu kila mtu ana kibarua. Nimekuja kuangalia na wao wengine watakuja. Tunawakaribisha karibu, lakini na sisi tunaomba sana kwa sababu bado tuna kibarua kigumu, ila nina imani matokeo tutapata mazuri.
Habari kaka?
Salama kwema?
Mzima.
Mzima.
Kinyonga sana.
Ndo mpira lakini. Ndo mpira.
Wapi ilikuwa ni mmeona kama mlifanya makosa hadi kupoteza leo?
Unajua ukiwa unacheza na timu kubwa kama National Al Ahly hutaki kukosa nafasi. Wenzetu wamepata nafasi moja wametumia. Sisi tumetengeneza nafasi karibu tano lakini hatujapata kuconvert kuwa magoli.
Ina maana shida ni kwenye ufungaji.
Shida ni ufungaji. Mechi tumeiwini toka mwanzo, umeona hata wewe mwenyewe.
Shida ni ufungaji.
Simba pia ina mastreka na leo tumemwona kocha ameanza bila kuwa na striker. Tumemwona akicheza namba 9, ni kiungo Sadio Kanouté. Hili kwako ulilipokeaje?
Ndiyo, lakini mwalimu atabaki kuwa mwalimu, huwezi kujua yeye aliwaza nini kupanga mechi kama hii. Lakini yote kwa yote sisi tumeona mpira tumecheza vizuri, sema tumekosa nafasi.
Kuna Freddy na kuna Pa Omar Jobe wanashindwa kuanza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo Simba ilitakiwa kupata matokeo. Unadhani hii inakupa picha gani kama shabiki?
Matarajio wana Simba ni kupata striker mwenye uwezo ambaye nadhani benchi la ufundi limeona wao hawana uwezo wa kutuvusha, ndio maana umeona wameanza lazimika kuanza na viungo. Lakini yote kwa yote mwalimu atabaki kuwa mwalimu, yeye ndio ameicheza mechi. Ukiangalia mechi ya Jwaneng Galaxy, Jobe alianza na tulipata matokeo, lakini leo kamweka Jobe nje, kaanza na viungo. Kwa hiyo yeye ni mwalimu, ameona mechi, hatuwezi kumuingilia.
Kulikuwa kuna Jean Baleke lakini kulikuwa kuna Moses Phiri, wakaondoka dirisha dogo wakaletwa mastreka wapya. Unadhani lilikuwa ni kosa kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa viongozi?
Usajili ni kamari. Mimi mwenyewe mpaka leo najuta kwa nini Baleke alitoka hapo Simba. Kwa nini Baleke alitoka? Maana Baleke tumeona hata sasa hivi kwenye ligi yetu bado anaongoza. Kwa hiyo Baleke ametoka, tuweze kujua, lakini usajili ni kamari. Mimi nadhani tujipange tu, tulete wachezaji wengine wazuri basi.
Nafasi yenu kwenye mechi hizi kuingia kwenye nusu fainali unaiona?
Ndogo sana, lazima tuwe wa kweli kwa sababu mechi tulikuwa tutakuwa tuimalize hapa. Sasa kwa Mwarabu unaenda umeshafungwa, kwa kweli ni ngumu.
Kesho mtani, kitu gani unakitamani mtani akipate kesho, afungwe au ashinde?
Mimi naombea afungwe tu. Sasa yeye hapana tucheka kwanza, sisi tunafurahia. Mmoja umetoka kumoja sasa hivi tu hapa anasema yeye aliyatarajia matokeo. Kwa hiyo na mimi kesho nipo uwanjani kushangilia afungwe.
Umenunua tiketi?
So, si bure au? Mimi najua bure. Mimi najua bure. Mimi najua bure za kwao. Ndio.
Mechi za kwao ni bure.
Bure sisi ndio tunanunua.
Utakuja kuwapa support.
Ni sio support. Kuja kuwaona Mamelodi wanavyofanya kazi. Yaani ndio hivyo tu, sema waziri alikosea kusema kwamba mpira hauji bila vitu hivyo. Kwa sababu sisi lazima tuweke chachu kama ilivyokuwa naweka wao na sisi mambo yaende. Lakini yote kwa yote ndio mpira. Huwezi kuconvince. Tumefungwa tumekubali.
Sikia, nisikilize, mimi mshanivuruga mimi Yanga, umeona? Lakini nimekuja kusapoti Simba. Ushanisoma, lakini sio kwa mpira ule pale. Watu wanasajili wachezaji gani? Yule Sare unataka kuniambia namba 6 yule. Kwa mpira gani? Mnapata target, mnashindwa kusogea mbele. Mmekaa nyuma. Kweli hivi tutashinda? Eh? Utakuwa mpira huo?
Kwa hiyo leo Simba wamezingua wapi?
Yaani Simba walipozingua dada yangu. Yaani kuanzia pale namba 6, Saido anapata nafasi au hazitumii nafasi. Unakuwa mpira gani? Mpira lazima utake chance. Yaani chance unayopata shinda. Ushindi nafasi sasa unategemea nini?
Kesho zamu yako.
Mimi kesho zamu yangu inshallah Mwenyezi Mungu, dadangu, tutakutana hapa hapa, nitakuonesha.
Sawa, kila la.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.